Kuna mwanamuziki mmoja maarufu sana duniani
Mwanamuziki gani Buda?
Eh.
na namwomba DJ Vasle akae kwa tayari atafute ngoma moja matata baada ya kumtaja.
Ni nani Buda?
Sasa bwana, Mei 11 mwaka 1981,
Anaimbaje?
Yes.
siku kama ya leo, mwanamuziki maarufu duniani aliyezikonga nyoyo za wapenda muziki aina ya reggae kwa mashairi yake
Yes.
Woza woza.
mahiri, mashairi ya kianaharakati, mashairi ambayo hivi sasa yanatumika kama sehemu ya kuwafundisha watu mambo mbalimbali
Yeah.
Reggae.
kuhusu Afrika na dunia kwa ujumla, Bob Nesta Marley alifariki dunia.
Naam. Woza. Na kwenye kaburi la Bob Marley amezikwa na vitu hivi,
Ehe.
Tunajua.
Biblia, na
Tunajua.
Tuambie babai.
amezikwa na Biblia ambayo imefunguliwa Zaburi ya 23
Ehe.
Ehe.
pamoja na kwa Tanzania ni madawa ya kulevya aina ya bangi.
Tunajua.
Zaburi ya 23 inasemaje?
Kuna bangi na Biblia pale. Zaburi ya 23 inasemaje?
Inasema
Tueleze, kasisi yuko hapa.
Kasisi.
mimi ndo nimekuuliza.
Google.
Alafu unakimbia.
Google.
Fungua Biblia, huwa hauzuiwi.
Mimi ninayo pia hapa, kama wewe ya kwako ifunguki, fungua.
Kwa hiyo Zungu, wewe umekariri tu Zaburi ya 23.
Ni zaburi maarufu lakini unajua, mimi naogopa.
Inasemaje?
Inasemaje?
Sio ile Bwana ndiye.
Fungua. Wewe usio na wasiwasi.
Orest anayo hapo.
Na kama hatosema mimi nitasema, lakini
Anayo.
Okay.
tunataka aseme yeye.
Tunataka aseme kwa sababu uzuri wa haya mambo wala hata usio unaogopa.
Sawa. Mmemng'ang'ania kijana.
Siku nyingine ukiambiwa inasemaje, unasema kwa mujibu wa Bible, unaanza kufunua.
Au naomba ninene kwa uwezo wake.
Sasa bwana, Zaburi ya 23 ni zaburi maarufu. Na nilikuwa najua kimoyomoyo, kwa uhakika.
Wewe.
Siwezi kuacha kuijua, yaani Bwana ndiye mchungaji wangu.
Sitapungukiwa na kitu.
Inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hiyo ndio imezikwa sasa na Bob Marley. Alafu pembeni ikaekwa kijiti
Na.
Kijite.
kitu.
Ukawekwa moshi.
Sasa tarehe kama leo bwana, dunia ndio ilimpoteza mahiri huyu, na baadaye Salma, mmoja kati ya marafiki zake ambaye alimnunulia jozi ya viatu,
Baadaye atatupigia ngoma moja.
Ndio.
ambaye ni Mwingereza, baadaye alikuja kuelezwa dunia, nafikiri mwaka juzi Big Daddy, kwamba yeye ndiye aliyepandikiza vimelea vya kansa kwenye viatu ambavyo alivinunua akapatiwa Bob Marley, na baadaye ndivyo ambavyo ugonjwa wa kansa ndio ulisababisha maisha yake, kupoteza maisha yake.
Yes.
Okay.
Yeah.
Walimtengenezea ile majasusi wa eneo fulani.
Ilikuwa ni mopya.
Ilikuwa ni mission.
Kwa hiyo ni unajua
Sawa.
Mashairi yake yalikuwa kikwazo.
Orest katumia Kiswahili kimoja kizuri sana hapo. Kitu ambacho watu wengi hawatumii. Salma, tukikuuliza una jozi ngapi za viatu, unaweza usitujibu.
Yeah. Mi sikumbuki, sijui kabisa.
Haiwezekani.
Umeona?
I'm telling you.
Lakini tukisema kadiria pea ulizonazo unaweza ukakadiria.
Sijui.
Nyingine ziko kwenye gari sijawahi kushuka.
Nazionaga.
Umeonaga na wewe.
Naonaga Buda.
Ila watu wa zamani ungemuuliza jozi zake, unajua hazizidi 4.
Anakutajia. Kabisa.
Mwanamke huyo jua, mwanaume 2.
Good morning. Habari za asubuhi.